Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninayekukaribisha hapa tena ni mimi yule yule Baraka Vedastus, mtumwa nisiye na faida. Namshukuru Mungu kwa neema yake anayoendelea kutujalia. Zaidi namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unaendelea kuona ni vema na Roho Mtakatifu anaendelea kukuongoza katika kufuatilia mafundisho ambayo yamekuwa yakiwekwa na yanayoendelea kuwekwa katika chaneli hii. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa pamoja nami tangu tulipoanza kuweka mafundisho katika chaneli hii na hata sasa bado unaendelea kufuatilia. Mungu akubariki sana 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 sana. Nikukaribishe tena mahali hapa ili tuweze kuendelea kujifunza maneno ya Mungu yenye uzima. Namshukuru Mungu ya kwamba tumemaliza somo lililopita lenye kichwa cha somo kinachosema Kanisa alilolifia Yesu Kristo. Tumetazama sehemu ya kwanza, sehemu ya pili A pamoja na B, lakini sehemu ya tatu, ya nne na hatimaye ya tano ambayo imetamatisha somo hili la kanisa alilolifia Yesu Kristo. Namwomba Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha zaidi, lakini nitoe wito tu ya kwamba usiishie kusikiliza somo kwa siku moja pekee. Hata mahali ambapo unaabudu, ikiwa kama ni mchungaji au mtu yeyote akifundisha somo, basi uwe na tabia ya kurejelea mara kwa mara ili kuweza kujifunza zaidi, maana kwa jinsi utakaposikiliza siku ya kwanza ni tofauti na utakaposikiliza siku ya pili na kuendelea. Kwa hivyo nami nakushauri ya kwamba ikiwa kama unahitaji zaidi kujifunza, usiishie kusikiliza masomo haya mara moja, bali upatapo muda na Roho Mtakatifu namwomba akupe muda kuweza kutamani kujifunza zaidi, maana maandiko yanasema katika Mithali 12:1 ya kwamba apendaye mafundisho apenda maarifa, bali achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Maarifa ndiyo nguzo kuu ya Mkristo, na kumjua Mungu kunapaswa kuwa jambo la kwanza la mtu yeyote aliyeokoka. Tuna kumjua Mungu ni kutamani kujifunza maneno ya Mungu yenye uzima kila kunapoitolewa, na hakika utaiona nguvu ya Mungu ikijaa ndani yako siku hadi siku, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Kwa hiyo endelea kujifunza, patapo nafasi yarudilie mafundisho yote ambayo tumekwisha jifunza. Kuna ufunuo ambao utaupata siku hadi siku. Basi namshukuru Mungu kwa siku ya leo tutakwenda kuanza somo jingine jipya ambalo Bwana ametupa kibali cha kuweza kujifunza mahali hapa. Ninamwomba Mungu ya kwamba aendelee kufunua mafundisho mengi zaidi yatakayogusa moyo wako, kwa sababu mafundisho mengi ambayo yatakuwa yakiwekwa katika chaneli hii ni yale hasa ambayo yanalenga kulijenga kanisa la Bwana. Yatakuwa pengine yanagusa hata wale ambao hawajamwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini kwa asilimia kubwa yatakuwa ni kuondoa giza ndani ya kanisa la Bwana na kuweka nuru. Na tunapozungumza kanisa, tunamaanisha kumsaidia mwamini, yani mtu huyu ndiye kanisa aliyemwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, aweze kumuona Yesu Kristo pale atakapokuja. Mahali hapa inahubiriwa kweli ya neno la Mungu na haihubiriwi injili nyingine zaidi ya injili ya ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine mtazidishiwa. Kipaumbele chetu ni haki ya Mungu na ufalme wa Mungu ujengeke ndani yetu, watu waweze kuifahamu kweli ya neno la Mungu na kweli hiyo iweze kuweka huru. Basi nimshukuru Mungu kwa yote, halafu niweze kutaja kichwa cha somo ambacho tunakwenda kujifunza siku ya leo. Yesu Kristo, ninakutukuza, ninakushukuru na roho yangu inakushangilia kwa kuwa kuna wema ambao unaendelea kuachilia katika madhabahu yako hii, e Bwana. Kwa akili zangu na fahamu zangu siwezi Bwana, hatuwezi kufanya jambo lolote, na huduma na karama hizi ambazo umeweka ndani ya watoto wako Bwana zinakutegemea wewe, maana tukikuondoa wewe si kitu tena. Yesu Kristo, umetupa neema ya kuendelea na mafundisho haya. Ninakushangaa Mungu kwa jinsi usiponyamaza kusema na mioyo yetu, usiponyamaza kusema na maisha yetu. Bwana, tazama unatuonea wivu, na ndivyo navyotamani Bwana tuweze kukujua, na zaidi sana ujapo Bwana tuweze kukuona kwa kuyaishi maisha matakatifu. Angalia Yesu, tunapokwenda kujifunza somo hili tena, achilia maarifa ndani ya mioyo yetu, Fungua masikio yetu ya kiroho na macho yetu yakatiwe nuru, ili tukapate kufahamu na kujua ya kwamba Bwana wewe ndiye uliyetuita, na katika hayo Bwana unatuwazia mema. Roho Mtakatifu, gusa kila mmoja atakaye kwenda kulisikia neno hili, na zaidi sana mpe neema ya kulitendea kazi. Nami kama chombo tu nitumie Bwana, bali wewe ndio kama mnenaji. Asante Roho Mtakatifu, mimi nipungue, bali wewe uongezeke. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tuweze kuendelea kujifunza maneno ya Mungu, na siku ya leo tutakwenda kuanza somo letu ambalo lina kichwa cha somo kinachosema, Je, unampenda Mungu? Ni swali ambalo litahitaji wewe ambaye unalisikiliza neno hili na utakayelisikia neno hili uweze kulijibu, lakini utalijibu katika namna gani? Ni kwa kusikiliza neno hili, litakwenda kukupatia majibu ya swali hili ya kwamba je, ni kweli nimeokoka na ninampenda Mungu? Je, unampenda Mungu? Mara nyingi huwa napenda sana kutumia Yesu Kristo kwa sababu Yesu Kristo ndiye Mungu, lakini pia ninaweza nikasema Mungu, lakini kumbe nikawa namaanisha Mungu mwingine. Kwa hiyo swali naweza nikauliza ya kwamba je, unampenda Yesu Kristo? Kwa hiyo somo letu litakuwa katika mfumo wa swali ambalo mimi na wewe hata sasa sijui kama tunayo majibu, lakini ikiwa kama utafuatana nami katika somo hili basi utaweza kuyafahamu majibu halisia. Yamkini hata sasa unajua nafsini mwako na moyoni mwako ya kwamba unampenda Mungu, lakini pengine utakapolisikia somo hili basi litakwenda kukufungua ya kwamba kumbe kuna namna nilidhani ninampenda Mungu, lakini kumbe sijafikia viwango vya kumpenda Mungu, na Mungu akanitambua na Mungu akajifunua kwangu. Kwa hiyo ni swali na somo ambalo tutakuwa nalo Bwana kwa jinsi atakavyotujalia na vipengele ambavyo tutakavyokuwa navyo, basi namwomba Mungu atupe neema ya kuweza kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unampenda Mungu? Je, unampenda Yesu Kristo? Imekuwa kawaida ya kila mmoja kujitambulisha. Kwa mfano, unapoenda mahala fulani kusali au kutembelea, kwa mfano mgeni, unaenda kanisa fulani au dhehebu fulani, ukitokea dhehebu fulani, umeenda mahala hapo kama mgeni kuwatembelea, wanapokupa kujitambulisha, unakuwa mwepesi sana kuweza kusema ya kwamba ninaitwa fulani fulani. Kwa mfano mimi ninaitwa Baraka Vedastus, nimeokoka na ninampenda Yesu. Sasa je, mimi ninataka nikuulize swali. Kujitambulisha huko kuna maanisha ya kwamba ni kweli unampenda Yesu kama jinsi ambavyo tutakwenda kujifunza, au pengine unazungumza kwa kinywa chako na wewe unatambua ya kwamba unampenda Yesu, lakini kumbe hampendi Yesu? Kwa sababu kuna vile ambavyo mtu anaweza akawa nadhani anampenda Yesu, anampenda Mungu, lakini kumbe Mungu hamtambui. Na kuna ile ambayo mtu anakuwa na hakikisho la ndani ya kwamba anampenda Mungu, lakini kumbe bado hajafikia viwango vya kumpenda Mungu kweli kweli. Kwa hiyo ni watu wengi ambao wanasema kwa vinywa vyao ya kwamba wanampenda Mungu, lakini Mungu hawatambui na hatambui upendo huo walio nao kwake. Ni watu wengi sana. Kwa mfano, tunapopita kushuhudia, vile vile tunapowakaribisha watu katika ibada na kuambia wajiunge nasi na kuuliza kama nao wameokoka kama sisi, husema kwamba wameokoka. Naweza kukuta kwamba Mroma naye anasema ya kwamba wameokoka, Lutheran anasema ameokoka, Pentecoste fulani anasema ameokoka. Lakini swala la wokovu ni la Mungu na mtu, nikiwa na maana gani? Ya kwamba kuna zaidi ya kusema nimeokoka na ninampenda Yesu. Yaani haitoshi tu kwa maneno kuweza kuthibitisha ya kwamba wewe unampenda Yesu. Na ndiyo maana Mungu unaposema ya kwamba umeokoka na unampenda Mungu, anaangalia moyo wake. Na ashukuriwe Mungu ya kwamba yeye anachunguza moyo, kama alivyomwambia Samueli ya kwamba usimtazame umbile lake, usitazame mwonekano wake, usitazame urefu wa Sauli, kwa maana mimi nimekwisha kumkataa. Maana Bwana haangalii kama mwanadamu angaliavyo. Kumbe kuna namna mwanadamu anavyoangalia.
tofauti na vile Bwana anavyoangalia. Mwanadamu ajapoangalia ya kwamba mtu huyu amevaa suti, ameokoka na anampenda Yesu. Mwanadamu ajapoangalia ya kwamba mtu huyu ni mchungaji na ana kanisa. Mwanadamu ajapoangalia ya kwamba mtu huyu havai suruali, anavaa nguo ndefu, ya kwamba ameokoka. Mungu anaangalia zaidi ya hapo, anaangalia moyo, kwa sababu wokovu ni moyo wa mtu, na tunazungumza tunasema ya kwamba kile kilichoko ndani ndicho kinachoonekana nje, na ikiwa kama mtu anaigiza wokovu, basi Mungu mwenyewe anajua ya kwamba ukweli wa mtu huyu hajamaanisha. Kwa hiyo ni wengi wasemao kwa vinywa vyao. Tunatamani sana tuweze kupembua kati ya magugu na ngano ni yapi katika kanisa. Ni wengi sana, ni wengi sana, ni wengi sana wasemao kwa vinywa vyao ya kwamba wanampenda Mungu, lakini Mungu hawatambui na hatambui upendo walio nao kwake. Ni rahisi sana kusema ya kwamba nampenda Mungu. Ni rahisi sana kutoa sadaka, ni rahisi sana kuimba, ni rahisi sana kuomba, lakini je, ni unampenda Mungu? Ninazungumza na watu ambao wamemwamini Yesu Kristo na wako makanisani, wanaenda Jumapili kusali katika majengo yaitwayo kanisa, lakini bado hawajamaanisha na Mungu hawatambui. Fuatana nami katika somo hili utaweza kujua ya kwamba je, ni kweli unampenda Mungu au bado haujafikia viwango vya kumpenda Mungu. Tunasema ya kwamba Mungu anawapenda wale wampendao. Maandiko matakatifu yanazungumza hivyo katika kitabu cha Mithali ile sura ya 8 na mstari wa 17. Tunasema ya kwamba Mungu anawapenda wale wampendao yeye. Ikiwa kama ulikuwa ufahamu hivi, basi ninatamani nikufunulie zaidi ya ulivyokuwa unafahamu. Maandiko yanazungumza katika kitabu cha Mithali ile sura ya 8 na mstari wa 17 yanasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sikiliza maandiko yanavyozungumza, yanasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sasa kumbe Mungu anawapenda wale wanaompenda yeye. Andiko hili la Mithali nilipolisoma niligundua siri kubwa mbili ambazo nitakwenda kuzizungumza mahali hapa. Siri ya kwanza ni kwamba kumbe Mungu anawapenda wale wanaompenda yeye. Sasa tunaweza tukajiuliza ya kwamba mbona Mungu anaupenda ulimwengu na ndio maana akamtoa mwanao wa pekee? Ni kweli Mungu anakupenda hata wewe mwenye dhambi, lakini nitajibu kilichojificha katika kifungu hiki au tunapozungumza sentensi hii ya kwamba Mungu anawapenda wale wanaompenda yeye. Lakini siri ya pili iliyojificha katika kifungu hiki ni kwamba sio wote wanaomtafuta Mungu wanamuona, isipokuwa ni wale wanaomtafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe Mungu anawapenda wale wanaompenda yeye. Nikupe mfano. Wewe ni mzazi wa familia au wewe ni mtoto katika familia. Nikianza na mzazi, una watoto, labda tuseme una watoto watano. Katika hao watoto, ukweli ni kwamba kila mzazi anampenda mtoto wake, hata kama awe na tabia mbaya, awe na tabia njema, lakini unawapenda wote. Lakini ndani ya hao watoto kuna mtoto mmoja au wawili ambao unawapenda zaidi ya wenzake, licha ya kwamba unawapenda wote, lakini atakuwepo mmoja au wawili ambao unawapenda zaidi kuliko wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale watoto au yule mtoto ni mwepesi sana pale unapompa maagizo ya kufanya, au ana tabia njema, ni mtii, ni mkarimu. Unapomwagiza nifuatie chumvi, anafuata pasipo kigugumizi, ni mnyenyekevu, anasalimia watu, hana kiburi. Kwa hiyo huyu mtoto upendo utakaompa ni tofauti na upendo ambao utakaowapa wale wengine, licha ya kwamba unawapenda wote, lakini kutakuwa na upendeleo wa ziada katika mtoto yule anayetii maagizo yako na kuyafuata. Mungu anatupenda sote, na ndio maana alimtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie. Ina maana mtu anategemewa amwamini Yesu Kristo afanyike mwana.
Mungu hakuchukii isipokuwa anachukia uovu unaotenda. Mungu anatupenda sote. Na hata katika kanisa la Bwana, kama watu ambao tunaabudu mahala pamoja, ndio wote Mungu anawapenda, lakini katika upendo ule ule kuna anaowapenda zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wako ambao wanafuata maagizo yake na kuyaishi, lakini wako ambao wanasema ya kwamba wanampenda yeye, lakini bado wako katika njia isiyompendeza yeye. Kwa hiyo inategemewa ya kwamba mtu anayefuata maagizo ya Mungu na kutii, yaani anaishi maisha matakatifu na kulishika neno la Mungu, atapendwa zaidi ya mtu ambaye yuko katika kanisa lile lile lakini bado hatii maagizo ya Mungu. Lakini pia upendo mwingine unatofautiana katika, yani ndani ya wale wale ambao analishika neno la Mungu na kulitii, lakini kuna vitu vya ziada ambavyo Mungu anaviangalia kwa mtu huyu, kama bidii ya kumtafuta. Kuna mmoja analishika neno la Mungu na kutii na kuishi maisha matakatifu, lakini kuna mmoja yule yule anayeishi maisha hayo hayo, lakini bado kuna ziada na jitihada anazitenda. Kwa hiyo ni watu wawili ambao wako katika the same category, lakini upendo wa Mungu unatofautiana. Tutatazama pia kwa kadri na maandiko. Natamani nikupe mfano hai katika maandiko. Yesu alikuwa na mahusiano ya namna tatu alipokuwa hapa duniani. Jambo la kwanza, kuna namna alikuwa na mahusiano na makutano, yani kila mtu. Jambo la pili, kuna namna alikuwa na mahusiano na wanafunzi, lakini kumbuka hakuwa na wanafunzi peke yao 12, alikuwa na wengine 70 na zaidi ya hao. Kuna namna alikuwa na mahusiano nao, lakini ndani ya wanafunzi 12 au wale 70 wengine, kuna watu alikuwa na uhusiano nao zaidi ambao ni Petro, Yakobo pamoja na Yohana. Hawa ndio waliokuwa wanaweza kujua siri za Yesu alipokuwa anapanda faragani kwenda kusali, alikuwa anaenda nao. Hao ndio waliweza kuona Musa na Eliya. Hao ndio walioweza kuona mambo mengi, ndio aliweza kuambia kwamba ombeni msije mkaingia katika majaribu. Kwa hiyo utaona ya kwamba upendo wa Yesu wote alikuwa anawapenda, lakini ulitofautiana kati ya mtu na mtu, kati ya makutano, kati ya wanafunzi wote, lakini kati ya watu watatu. Na mimi nataka nikwambie kwamba mpende kila mtu, lakini usiambatane na kila mtu. Na ndivyo ilivyokuwa hata kwa Yesu. Alikuwa anawapenda wote, lakini alichagua ambao ni waaminifu, ambao anaweza akawapa vitu fulani, ambao walikuwa wanampenda zaidi, kina Petro, kina Yakobo, kina Yohana. Yohana huyu mwanafunzi aliyekuwa anaketi kifuani pa Yesu. Kwa hiyo hawa walipata a first priority, walipata kipaumbele cha kwanza. Hawa walipata kipaumbele cha kwanza kuliko wale wengine. Na ndivyo andiko hili linafunua ya kwamba Yesu au Mungu anawapenda wale wanaompenda yeye. Ni kweli kwamba Yesu anatupenda sote, lakini Yesu anawapenda wale wanaompenda yeye, na wale wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Tunaposoma maandiko tunamtazama mtu mmoja katika Israeli walipochukuliwa utumwani kule Babeli, mtu mmoja anaitwa Daniel nabii akiwa pamoja na wenzake. Tunaona malaika anamtokea katika ile Danieli sura ya 10 na mstari wa 11, anamwambia, e Danieli, mtu upendwaye sana na Bwana. Tunaona ya kwamba Danieli alikuwa anapendwa sana na Bwana. Ni nini ambacho kilikuwa kinafanya Mungu ampende sana Danieli? Ni kwa sababu Danieli alikuwa anampenda Mungu. Walikuwako wengi wana wa Israeli ambao walikuwa wanapendwa na Mungu, lakini Danieli alikuwa anampenda Mungu na alikuwa anamtafuta Mungu kwa bidii, na ndio maana unaona ya kwamba bidii yake ilisababisha kutupwa katika tundu la simba, kwa sababu walitunga sheria ya kwamba asiweze kumwabudu Mungu wake, lakini Danieli hakuacha. Danieli huyu huyu ndiye maandiko yanasema kwa kuvisoma vitabu akagundua hesabu ya miaka iliyosaliwa kutoka Babeli imebaki michache. Kwa hiyo bidii ya kumtafuta Mungu kwa Danieli, ya kuyatafuta maarifa, ya kutamani kumjua Mungu, na tunaona hata alipokuwa analetewa taarifa alikuwa anatamani kujua zaidi. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana akitupa neema katika somo lingine tunaweza kuangalia kwamba kumtafuta Mungu kwa bidii ni nini, ni kufanya nini. Bwana akitupa neema tunaweza kuangalia hivyo tena. Lakini hivi leo tunaangalia kwamba kumbe Mungu anampenda yule anayempenda yeye.
Sijui kama ulikuwa unajua siri hii. Nilitafakari sana, nikakaa, nikaangalia, nikagundua kwamba mambo mengi na siri nyingi za mbinguni zilizofichwa walifunuliwa watu ambao Mungu anawapenda na wao wanampenda Mungu. Sikiliza nikwambie, ikiwa kama unahitaji kuzijua siri za Mungu na chochote kilichojificha, yani chochote cha thamani kimefichwa. Nikupe mfano, moyo ni wa thamani, ndio maana hauko nje. Just imagine au fikiria kama moyo ungelikuwa mgongoni kiasi kwamba mtu yoyote anaweza kuugusa na kushika na kusema hey, moyo wako mkubwa. Ina maana tayari huu moyo madhara yangelitokea na uhai wa mtu ungeondoka, lakini kwa sababu moyo ni wa thamani, umefichwa. Mama mjamzito anapobeba mimba, mtoto anafichwa. Just imagine kama mtoto angelikuwa anabebwa mgongoni na anaonekana anakuwa, watu wanafika wanamwona mtoto wako huyu, mbona miguu iko hivi? Lakini Mungu alitambua kwamba kilicho cha thamani kinafichwa, na ndio maana Mungu amejificha. Yule mkulima alipoona shamba, katika shamba kuna hazina iliyostirika, alienda akalinunua shamba lote. Hakununua hazina tu. Katika Mathayo 13, kwa maana ufalme wa Mungu umefanana na hazina iliyostirika, na mtu mmoja alipoona hazina ile alienda akauza alivyo navyo vyote akalinunua shamba. Maandiko yanasema akauza vyote alivyo navyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu shamba lile lilikuwa limebeba hazina, na hakununua sehemu ya hazina, alinunua shamba lote. Tafsiri ya Mungu kujificha ni kubwa sana, kwa sababu Mungu ni wa thamani, ni wa utukufu, na kumwona Mungu inahitaji bidii. Na ndio maana Yesu anasema tangu Yohana hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Anapozungumza ya kwamba tuingie kupitia mlango ulio mwembamba, anamaanisha ya kwamba mahali hapo ni pa thamani kiasi kwamba hahitaji kuwa huru, yani hahitaji kwamba kunywa kidogo, kunywa kidogo lakini usilewe. Na wewe unataka kuingia katika njia nyembamba, jikane, acha ulevi wako, acha ubaya wako. Njia ile ni nyembamba kwa sababu inachuja wema na wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda wale wanipendao. Nilipogundua haya, nilitamani kuwa miongoni mwa wanaopendwa na Mungu. Nikatamani kumpenda Mungu. Maandiko yanasema katika ile Yakobo 4:7 na 8, hasa mstari wa 8, anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Hebu fikiria maandiko haya yanavyozungumza, nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Ina maana kumbe kazi ya kumkaribia Mungu ni ya mwanadamu. Mungu yuko very static, amesimama alipo. Kumbe kwa kadri ninavyomsogelea Mungu na Mungu naye ananisogelea. Kwa kadri ninavyoenda mbali na Mungu na ndivyo Mungu anavyoenda mbali na mimi. Kwa hiyo jitihada ya kuhakikisha kwamba niko karibu na Mungu ni mimi mwenyewe ndiye ninaye determine ni bidii gani nimewacha uovu. Ninapoacha uovu, Mungu ananisogelea. Ninapomtafuta Mungu katika maombi, ninapoyatafuta maarifa ya neno lake na kutamani kuukulia wokovu, hapo ndipo Mungu anaponisogelea. Nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Si kazi ya Mungu kukukaribia wewe. Mungu amempa mwanadamu uhuru. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Yoshua anasema kama ni Mungu bahari au Mungu wa mbinguni, mimi na nyumba yangu nimechagua kumtumikia Bwana. Na ndivyo maandiko yanavyosema katika Torati ya kwamba nimekuwekea mbele yako. Mungu amempa mwanadamu uhuru wa kuchagua uzima au mauti, baraka na laana. Na tena anakupa option, anakupenda, anasema basi chagua uzima ili uweze kuwa hai wewe na uzao wako. Maisha ulio nayo umechagua vile ulivyo, hata kama uko katika ibada. Shetani ni wa pili, adui wa kwanza ni mtu mwenyewe. Hakuna shetani aliyemshawishi shetani kuasi mbinguni, isipokuwa moyo wa shetani ndio uliojiinua kinyume cha Mungu. Wengi sana huwa mara nyingi wanamsingizia shetani, wakati mwingine hata shetani mwenyewe huwa anashangaa ya kwamba imekuwaje hata katika hili. Maisha ya wokovu ni uamuzi, maisha ya utakatifu ni uamuzi. Inawezekana ukiamua, na Roho Mtakatifu yupo kukuwezesha kama ukiamua.
Ili kuishinda dhambi inahitaji uamuzi ya kwamba tangu sasa ninaacha zinaa, tangu sasa ninaacha uongo, na unaacha. Na hiyo ndiyo tafsiri ya toba. Roho Mtakatifu anapoangalia moyo wako wa kuacha, hapo ndipo anakuja. Baada ya kuacha zinaa kutoka, anaingia yeye, anaingiza upendo na matendo mema. Hapo ndipo unamwona mtu anaweza, hapo ndipo unamwona mtu anakaa katika Mungu na kuendelea. Sasa wengi husubiri ya kwamba Roho Mtakatifu atanisaidia. Amua kuacha. Utakatifu, wapendwa vijana mnaonitazama, ikiwa kama unanifuatilia, wamama wa baba, inawezekana. Usiseme ya kwamba hakuna watakatifu duniani. Maandiko yanasema katika Zaburi ya 16 ya kwamba watakatifu walioko duniani ndio walio bora na hao ndio Bwana anaopendezwa nao. Kumbe duniani kuna watakatifu waliojikana, wasiotamani kuifuata dunia, waliojitenga na dunia. Wapendwa, ni bora ukateseka kwa miaka 40 kuliko kuteseka jehanamu ya moto milele. Inatisha na kuogofya. Ni bora ukahangaika, ni bora usipate gari, ni bora usipate nyumba, ni bora isiwe kipaumbele chako, kwa sababu Bwana anajua. Sisemi vitu hivi ni vibaya, lakini moyo wako umeujaza nini? Umeujaza vitu vya dunia au unampenda Mungu? Maandiko yananena katika Zaburi ya 119 na mstari wa 11, Daudi anazungumza anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Sasa wewe moyo wako umeweka nini? Mithali 23:26 inasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yakapendezwe na njia za Mungu. Anataka moyo wako. Moyo wako umeweka wapi? Umeweka kwenye vitu? Ondoa moyo wako kwa vitu, mpende Mungu kwa kumaanisha, na Bwana atakuonekania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu anawapenda wale wanaompenda yeye, lakini pia Mungu anafanya kazi na wale wanaompenda. Mungu anafanya kazi na wale wanaompenda. Maandiko yanazungumza katika kitabu cha Warumi ile sura ya 8 na mstari wa 28. Mungu anafanya kazi na wale wanaompenda. Warumi sura ya 8 na mstari wa 28, maandiko yanasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Nasi twajua ya kuwa Mungu hufanya kazi na kina nani? Na wale wampendao katika kuwapatia mema. Watu gani? Wale wampendao. Kumbe Mungu anafanya kazi na wale wanaompenda, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Sijajua kama ulikuwa unafahamu hivyo, na naendelea kukuuliza swali, je, unampenda Mungu? Endelea kufuatana nami, tuendelee kujifunza, kanisa la Bwana lipate kujengwa. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anafanya kazi na wale wanaompenda, tena katika kuwapatia mema. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba haujapatiwa mema hata sasa kwa sababu haujampenda Mungu kama Mungu anavyotamani uweze kumpenda. Na maandiko yanasema, nawaandikia ninyi watoto wadogo, msipende kwa neno bali kwa tendo. Upendo ni nini ndugu zangu? Upendo ni kutenda. Upendo sio kusema nimeokoka na mpenda Yesu. Upendo sio kuimba kwaya Bwana ni Bwana. Upendo sio kusifu. Upendo ni kuishi unachokisema ya kwamba ninampenda Mungu, na tuone matendo. Moyo wako mfananie Mungu, moyo wako mwelekee Bwana. Hapo ndipo upendo wako unaweza ukathibitishwa. Ni mwanamke gani aliyeolewa? Ni mume gani aliyeoa ambaye anatamka na kupenda mke wangu, lakini haonyeshi upendo wake kwa matendo? Anasema nakupenda, lakini anampiga. Anasema nakupenda, lakini bado haishi naye kwa upendo unaotaja. Upendo wa Mungu ulidhihirika kwa matendo, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee. Kumbe Mungu anatuambia ya kwamba hakuwa na sababu ya kupenda ulimwengu, anaonyesha kutenda. Yani upendo wa Mungu ulidhihirika kwa kutenda. Hakusema ya kwamba ninawapenda dunia alafu akanyamaza, bali alionyesha upendo kwa kutenda. Usipende kwa neno, bali kwa tendo. Tenda ili tuone ya kwamba unampenda Mungu. Ikiwa kama maandiko yamesema acha dhambi, acha dhambi, hapo ndipo itaonekana unampenda Mungu. Kuwa na karama na huduma sio garantii ya kwamba unampenda Mungu.
Sikiliza nikwambie, kuhubiri ninapozungumza na wewe hapa, yamkini ikutafakarisha kwamba hata huyu anayenihubiria je, anampenda Mungu? Ni zaidi ya hapo, kumpenda Mungu ni kutenda, ni kuishi neno la Mungu limesema hivi, ni kuwa na Roho Mtakatifu ndani anayekuongoza, sio kuimba kwaya wala sio kumtaja Mungu katika nyimbo zako. Hapana, ni kuishi uhalisia. Tunapokutazama katika nyimbo zako, the product of your outside looking inatupa tafsiri ya kwamba bado haujaokoka. Unawezaje kuimba ikiwa bado unanyoa minyoo ya ajabu, unavaa modo, unashikamana na watu wa dunia, unaenda kupanda katika madhabahu za watu wa dunia, na tunajua kabisa hawa ni wa giza, lakini wewe ndio unashirikiana naye. Hakuna giza haiwezi kakaa katika nuru. Kanisa la Bwana haliwezi likashikamana na giza. Hapana mwimbaji, ndio yako na iwe ndio. Kataa ikiwa hata kama wengi wanaimba kwa maslahi na vitu kama hivyo. Siwashambulii waimbaji, usije ukaninukuu vibaya. Ninazungumza kwa sababu mwimbaji ni wa muhimu sana, ni mwinjilisti, anatakiwa kuhubiri, kukemea dhambi katika nyimbo zake, kufundisha neno la Mungu. Angalia waimbaji wa zamani na waimbaji wa sasa tunaoona walioanguka, walianza vyema, sikaangalia nyimbo zao, walianza vyema, lakini ibilisi akaingia ndani mwao, wakakengeuka, wakajivunia, wakaona nina sauti nzuri. Ha? Nani anaweza? Marikia, mimi ni Marikia, Tanzania hakuna. Kiburi waangukia majivuno. Nyenyekea. Mungu anafanya kazi na wale wanaompenda. Warumi 8:28, lakini Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9 na wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9 na wa 10. Maandiko yanazungumza yanasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mstari wa 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia watu gani? Wampendao, ambao kina Danieli walifunuliwa, kina Yohana yule aliyekuwa anaketi katika kifua cha Yesu aliyefunuliwa siri za ufunuo. Tunaona kumbe ili Mungu akufunulie siri zake inatakiwa umpende, na sio kwa maneno, kwa tendo. Utakatifu ukae ndani yako, ulishike neno la Mungu. Mungu atakufunulia, utamwona Mungu na utaona maisha yako yakibadilishwa kabisa. Nimemwona Mungu akitenda na hata sasa nazidi kumwona. Sijakamilika, maana maandiko yanazungumza yanasema, ajizaniaye kuwa amesimama na angalie. Siwezi nikataja maneno yoyote ya kujivuna mbele zako nikakwambia ya kwamba ninamjua Mungu. Na hata hapa tu nilipo ninafundisha haya haimaanishi kwamba mimi ninajua kila kitu au nina Mungu sana kuliko wewe yamkini, lakini kila ambacho Mungu amenipa kama kiungo, yamkini mimi ni jicho na wewe ni mguu, tunasaidiana. Wakati mimi nazungumza haya, wewe unaniombea. Wakati mimi nakuombea, wewe unazungumza, unashuhudia, unafanya hayo. Sisi tu viungo, wala siwezi nikasimama nikajivuna ya kwamba mimi na mimi ninazungumza na watu YouTube au na channel YouTube. Si kitu. Ninatamani ya kwamba kila mmoja aweze kumjua Mungu, na ndio maana hata kama subscribers na viewers hawataongezeka, bado mimi nitaendelea kuinena kweli. Asikilize mtu mmoja, asisikilize wawili, wasisikilize kabisa, lakini tamanio langu, Mungu ametupa social media, WhatsApp, Instagram, kazi yetu ni kuzitumia kuihubiri Injili. Wakati shetani ametoka social media hizo, akizitumia kwa mambo yake na kuchafua ulimwengu na dhambi na kuwanajisi watu wa Mungu, sisi tunazitumia kumtangaza Bwana. Tubu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo yako mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Je, mambo hayo unayafahamu? Ni miongoni mwao wanaopendwa na Mungu? Je, unampenda Mungu? Unazifahamu siri za Mungu kiasi gani? Kaa katika magoti ya Bwana. Bwana anasema, Bwana anazungumza, Bwana anaagiza watu kwako, Bwana anazungumza na wewe hata sasa, lakini ni vile tu haujaamua kukaa katika position ya Mungu ili Mungu aseme na wewe. Mungu anafanya kazi na wale wanaompenda. Kwa siku ya leo nilitamani kuweka utangulizi huo, lakini sasa tutakapoendelea na somo linalofuata tutajaribu kuangalia, je, ni kipimo gani kinachoashiria au kuonyesha Ya kwamba mtu huyu anampenda Mungu? Tutazame nini kwako ili tuweze kujua ya kwamba unampenda Mungu? Useme ya kwamba unampenda Mungu ndipo tujue mtu huyu anampenda Mungu. Au tuangalie nini sawasawa na neno la Mungu kwa jinsi linavyozungumza ya kwamba kumpenda Mungu ni nini? Basi nitende nini? Nifanye nini ili nionekane ya kwamba ninampenda Mungu? Kwa hiyo katika somo linalofuata tutaangalia ni kipimo gani kinachoashiria au kuonyesha ya kwamba mtu huyu anampenda Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa siku ya leo tumeangalia utangulizi huo. Karibu katika somo linalofuata, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.